Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana kufunguka mazito juu ya kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi ya kumuita mwanae Zuchu ya kwamba anamloga ndugu yetu Diamond Platnumz na ana mpango wa kuvunja penzi la Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, na atafanya kila mbinu ili Zuchu na Diamond Platnumz waachane bana. Hii ni baada ya siku ya jana bwana mkubwa Diamond Platnumz kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ya kwamba wapinzani wake wamekuwa ni watu ambao wanamloga, na hii ni baada ya kukuta mnyama aina ya popo mlangoni kwake wakati wanarudi kushuti video ya ngoma ya Mapozi bana. Ikumbuke kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz aliposti bana video clip ikimuonesha yeye na familia yake nzima baada ya kutoka huko kwenye mihangaiko yao ya kushuti hiyo ngoma, walikutana na popo bwana mlangoni. Ndipo hapo ambapo Diamond Platnumz akasema kwamba ana mpango wa kuahirisha kuposti hii ngoma yake ambayo aliahidi kuposti majira ya saa 4 siku ya kesho. Kwa hiyo baada ya kuona yule popo akaamua kusema kwamba anataka kubadilisha kuposti hiyo ngoma yake kwa sababu watu wameanza kumloga bwana. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, ilionyesha moja kwa moja Harmonize na Alikiba ndio watu pekee ambao wanashindana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wao huenda ikawa labda wameshirikiana kutengeneza mazingira ya kutaka kumloga ndugu yetu Diamond Platnumz. Ndipo hapo ambapo aliibua hisia za mwanadada Mange Kimambi huko Marekani na kusema kwamba unaacha kumzungumzia Zuchu ambaye ndo anayekuloga kila siku, tena sio yeye tu peke yake, na mama yake mzazi wamekuwa ni watu ambao wanashinda kwa waganga kukutengenezea makombe ili waweze kukupoteza wewe uendelee kumpenda Zuchu, waendelee kukunyonya. Unazungumza watu ambao hawana mpango na wewe bana, hem focus kwenye muziki wako bana. Zuchu na mama yake ndo watu ambao wao wanakuloga wewe na wala sio Alikiba na Harmonize. Kwa hiyo endelea kufocus kwenye muziki wako, acha kusingizia watu ambao wanafanya maisha yao bana. Kwa hiyo kauli hiyo imekuwa kama vile kikwazo kwa mama mzazi wa Zuchu bana. Sio mara ya kwanza mama mzazi wa Zuchu kureact kwa mwanadada Mange Kimambi, imekuwa ni mara nyingi, kwa sababu Mange Kimambi ameonyesha wazi ya kwamba anamchukia sana mwanadada Zuchu, na hakuna mwanamama ambaye anaweza kukubali au kumpenda mtu ambaye anamchukia mtoto wake. Ni kitu ambacho hakitawezekana, na ndio hapo ambapo mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi sana kupambana na mwanadada Mange Kimambi kwa namna moja au nyingine, ili mwanadada Mange Kimambi afanye mambo yake, aachane na mwanae Zuchu, kwa sababu alisha kuzungumza kusema kwamba yeye anamtegemea Zuchu kwa namna zote, kwa sababu maisha yake sasa hivi yanategemea uwepo wa Zuchu. Endapo kama kunakuwa kuna mtu ambaye anamfuatilia kutaka kumharibia mwanadada Zuchu, basi kiukweli hata yeye pia inamuumiza sana. Kwa hiyo ni vyema tu angefanya mambo yake, au kama yeye anamtaka Diamond Platnumz basi aishi naye, kwa sababu mbona hata yeye mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kwa nini yeye amekuwa ni mtu ambaye anashadidia sana kusema kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake? Kwa nini asingeendelea kufanya mambo yake? Ni kitu ambacho kinamuuma sana mama mzazi wa Zuchu juu ya mwanadada Mange Kimambi kuendelea kumfatafata sana mwanae pamoja na Diamond. Yeye anachofahamu ni kwamba Zuchu yuko pale kwa Diamond katika swala zima la kutimiza tu ndoto zake na kipaji alichokuwa nacho ili kimpatie kipato yeye na mwanae. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anamzungumzia sana kwa mitandao ya kijamii mpaka kumsema kufikia hatua ya kumuita mchawi? Sio kitu kizuri bana. Ni mtu ambaye anafanya kazi zake bila kufuatilia. Tukuona hata siku moja mwanadada Zuchu akikuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini umekuwa ni mtu ambaye unashindwa kufanya mambo yako, umekuwa ni mtu wa kumzungumzia mwanangu kila itwao leo? Kiukweli ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Hawa ni maneno ambayo amefunguka mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa baada ya mwanadada Mange Kimambi kumwambia Diamond Platnumz aache kusingizia bwana mkubwa Alikiba na ndugu yetu Harmonize kwamba wanamloga. Mchawi yuko pale pale nyumbani kwake ambaye ni mwanadada Zuchu pamoja na mama yake, wanakuwa ni watu ambao wanahangaika huko Zanzibar kumpumbaza Diamond Platnumz ili azidi kumpenda Zuchu, basi waendelee kumchuna Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhania kwamba kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Zuchu kumwambia mwanadada Mange Kimambi kwamba aache kumfatafata mwanae baada ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz alipoposti picha ya kuonesha kwamba mnyama popo yuko mlangoni kwake na kuwatagi Harmonize na ndugu yetu Alikiba, mwanadada Mange Kimambi kumwambia kwamba mchawi yuko naye hapo nyumbani, akiwa na maana kwamba Zuchu na mamake ya kwamba ni washirikina wanamloga Diamond Platnumz. Ni kweli mama mzazi wa Zuchu Na mwanae Zuchu anamloga Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda Zuchu. Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vile vile notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.